Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. And I hope you're also good wherever you are. Thank you, thank you so much, guys, for always tuning in. For the returning subscribers, feel much welcome. If you know that you are new here, kindly consider subscribing. Guys, tusonge, tupande, kupanda, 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 guys. Hakuna kurudi nyuma. And so, guys, let me first wish our DCI Frederick quick recovery because sickness is not his portion. Na guys, nikiangalia kwa macho ya undani, hii kichwa ya Freddy kuuma, the moment tu tulionyeshwa yeye, tukaona vyenye anajikunja pale, niliona like it not normal, it not just but a sickness. Si ati ni ile tu ugonjwa ya kawaida, kichwa imeanza kuniuma. Guys, then tukapata message ya Freddy akikuwa suspended kwa kazi. And so guys, this is not the first time ya Freddy kukuwa suspended. So ile kitu ilikuwa inakuja pale ya kujaribu kutu confuse that maybe hiyo ndio ile kitu yenye ina make Freddy haumwe na kichwa ama ndio ilikuwa ina make Freddy aliye pale. But nikienda kuangalia hii mambo ya Freddy, it like kuna kitu imepikwa ya kumaliza Freddy. Kuna mtu ako nyuma ya Freddy, hako na wivu sana na yeye. Sababu guys, what I know, people say that let us not believe about uchawi, but mimi nataka kuambia the world that we are living today, uchawi is real. Mambo yanatendeka. Kuna watu wanaenda behind our back. The moment mtu ameona that umeanza kuinuka kidogo, yule mtu anaanza kwenda behind your back. And let me tell you, mtu mwenye roho mbaya anakuoneanga wivu hata sababu ya kununua nguo mpya. Ukinunua tu nguo mpya hivi, yule mtu anaanza kukuonea wivu, anaanza kufikiria venye anaweza choma ile nguo so that kesho au usiivae tena. Anaanza kufikiria venye anaweza rarua ile nguo so that kesho usiivae tena, sababu ukivaa hiyo nguo unaonekana ukiwa smart sana. What am I trying to say? Freddy, umeoa juzi. Freddy, umefunguliwa YouTube channel. Freddy, tukikuangalia you are growing every day. Mungu yani anakufisha neema yake. So unaona ako kakitu kadogo kenye we unaona ni kama watu wanafurahia sana, watu hawafurahii. The moment unatembea na Senior, watu wanakuona tu Senior ni star, lakini watu wanaona tu that Freddy, you are always with Senior Dave. Whereas I know so many people are willing to meet Senior Dave, but hawajawahi. Then ni wewe huyo umekanyanga kwenu, uko na gari. Hata before waanze kufikiria ama alikodisha hii gari ama ameomba hii gari, akili ya mtu itamwambia amenunua gari. The moment wamekuona umevaa vizuri, wanaanza kujiambia huyu mtu anakaa maisha mzuri, na saa hizo unakaa maisha ya kustruggle. Nikarudi nikakumbuka hapo before, tunajua what your family went on. Your mom kukidnapiwa, tunajua hayo yote. Nyinyi kufukuzwa kwa shamba, tunajua yale yote na yalikutendekea. Na sasa umeona juu uko huko, acha utembee kwenu. Na ukitembea kwenu ndio huo sasa umetoka, kichwa inauma, kazi umekuwa suspended, unasikia you are not okay. Yani tu mambo tu weird. So the somebody behind you ni mtu ako ready na anatamani kukumaliza. And don't trust anyone, hata kama Ni mtu mnafanya kazi na yeye, usitrust huyo mtu, sababu hujui huyo mtu ndani yake ni noti gani amekufungia. Sababu guys, hii kuumwa ya Freddy, it's not normal. Hii sio si kichwa ya kawaida. Si kichwa ya kawaida, si kichwa ya kawaida guys. Sababu hautaniambia tumekuwa na mtu akioga, sababu Charles alisema nimeacha Freddy akioga, acha tumngoje amalize kuoga twende. Then all of a sudden Freddy ameanza kuumwa na kichwa, kichwa ambayo hata kusimama hawezi simama, kichwa ambayo hata kujiinua kidogo hawezi jiinua. Then hii safari yao mara ya kwanza kukakuwa na Njomba amepotea, watu wakuwa wamejitayarisha, wamebeba mifuko, wako ready kutoka, ikaisha hivyo. Mara ya pili ndio huyo Freddy amegonjeka, hawatoki. Don't you think there is something big behind? Don't you think kikukulacho kinguoni mwako? So guys, mimi niambieni, nyinyi mkiangalia, nataka watu hapa guys, nilisema tusome kutumia macho ya kiroho. Tusome kuangalianga mambo deep. But something is really happening. Hapa kuna kitu iko ndani imefichwa sana. Lakini nashukuru Mungu sababu itakuja kujulikana, sababu mahali popote panapo watu ambao wanamuita Mungu kwa kweli, mambo ya giza huwa haifaulu na haitawahi faulu. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. We continue wishing our DCI quick recovery. Guys, I can't imagine venye Sarah atareact akiona venye bwanake anapitia. I can't imagine. Juu that lady loves DCI Fredrick. So we continue praying for this team. Their lives are in danger sababu ya progress yao, sababu ya kuokoa watu. Kuna watu wana wish wanaweza waondoa juu waendelee kufanya maovu. So we continue praying for them. My fans, my family, nawapenda sana tena zaidi, and let us meet to the next video. Bye.